Ikiwa ni mara yako ya kwanza kuungana nasi, hakikisha unabaki hapa kwa kusubscribe, lakini pia kutani on notification, unakuwa upitwi na kila story na update zote ambazo zinakuwa zinajiri za kimichezo. Ikiwa tayari moja kati ya jambo ambalo kwa sasa hivi likiwa lina trend zaidi ni kuhusiana na usajili wa Clatous Chota Chama aliyekuwa mchezaji wa Simba wa takribani miaka nafikiri kama kwenye misimu kama mitano minne toka amejiunga na klabu ya Simba. Tumeweza kuona akishiriki kwenye ubingwa mara nne mfululizo, lakini pia tukaweza kuona makubwa ambayo Chama amekuwa akiyafanya akiwa na klabu yake ya Simba. Hivi sasa kumekuwa na gumzo kubwa mara baada ya Chama kutoweza kusajili upya mkataba wake, yani kuweza kuendelea na klabu yake ya Simba, lakini pia tetesi zikiwa ni kubwa zaidi kuhusiana na kuhusishwa na klabu ya Yanga, na huku meneja habari hapa namzungumzia afisa habari wa Yanga Ally Kamwe akiwa anagongelea msumari swala zima la Clatous Chota Chama kusajili kujiunga na klabu ya Yanga kwa kandarasi ya mwaka mmoja. Lakini pia tumeweza kuona kwa Engineer Hersi naye pia akiwa anamhusisha Chama kujiunga na klabu ya Yanga, na hizi zikiwa ni tetesi za habari za Chama kujiunga na klabu Yanga, lakini unaambiwa ziko 99% Chama kujiunga na klabu ya Yanga. Stori ni nyingi katika mtandao, lakini pia tumeweza kuona watu mbalimbali wakiwa wanamuelezea Chama vilivyo kabisa, wakiwemo wale wadau wa soka kumuelezea Chama jinsi ambavyo amekuwa na mwendelezo mzuri kwenye klabu yake ya Simba. Kwa hivyo akija Yanga na maana bado atakuwa na piki ile ile, na sivyo kama watu ambao wamekuwa wakimuongelea katika mitandao ya kijamii ya kwamba Chama tayari amekwisha kuchuja. Kwa hivyo wachambuzi wengi wamekuwa wakisema kwamba Chama bado yupo kwenye form, lakini pia Chama bado anahitaji muda mrefu kuweza kutulia ili mradi kuweza kufanya vitu vikubwa zaidi. Tumeweza kuona maendeleo ya klabu hizi kubwa Yanga na Simba kwenye upande wa CAF Champions League, yani ile ligi ya mabingwa. Tukiona Simba bado akiendelea kusalia katika hatua za robo fainali, lakini pia Yanga tumeweza kumuona akisogea mbele zaidi. Kwa hivyo kwa msimu huu nadhani watajipanga ili mradi kuweza kufanya makubwa zaidi. Simba wenyewe bado wana ule mkakati wa kuanza kuipangilia timu kwa upya, kwa sababu tumeweza kuona mwendeleo wao ukiwa sio mzuri kwa kuweza kukosa vikombe vyote ikiwemo ligi kuu pamoja na ile ya Azam Confederation Cup, yani kombe la shirikisho la hapa kwetu Tanzania, wakiambulia kombe la Mapinduzi tu ambalo liliweza kushirikishwa na timu baadhi tu, na klabu ya Yanga ilikuwa haijahusika katika sehemu ya kupeleka timu kwenye kombe la Mapinduzi. Kwa hivyo bado wanahitaji kujipanga upya mradi kuweza kufanya makubwa zaidi ndani ya msimu wa 24 25 ambapo unakwenda kuanza upya kabisa, na mambo ya kisoka ndo kama hivyo ambavyo yanazidi kuendelea. Usajili bado unaendelea kwa klabu ya Simba, tumeweza kuona tetesi za Lameck Lawi, lakini pia kwenye klabu ya Yanga tayari Chama anahusishwa na Yanga, lakini pia taarifa za kutoka kwa afisa habari Ally Kamwe anasema ya kwamba tayari amekwisha kusaini mwaka mmoja. Kwa hiyo tunafahamu kabisa kwamba hawa ni maafisa, ni lazima aweze kutetemesha jahazi, watu muweze kutikisika kujua kabisa kwamba ni jinsi gani ambavyo timu ya Yanga iko serious na kwa kuweza kumsajili Chama. Lakini pia mwingine ni Prince Dube, tumeweza kuona kwenye mechi ya hisani akiwa na viongozi wa Yanga kama Engineer Hersi kule mjini Morogoro wakicheza mechi ya hisani ambayo iliweza kusimamishwa na vinara wawili wa soka wa hapa kwetu Tanzania. Hapa namzungumzia Dickson Job pamoja na Kibwana Shomari ambao hao Morogoro ni nyumbani, kwa hivyo waga wanakwenda kufanya mechi za hisani kule, na tumeweza kuona wachezaji mbalimbali wakielekea Morogoro kama Chama naye pia alikuwepo, lakini pia Prince Dube akiwepo katika pitch kabisa kwa kuweza kukamilisha ile game ya hisani kuweza kukamilika. Kwa hiyo juu ya hilo ina maana kabisa kwamba tayari Dube amekwisha kuwa mmiliki, ameshakwisha kumilikiwa na viongozi wa Yanga. Kwa hivyo kuna uwezekano mkubwa kukawa kuna ushawishi wakawa naye wakampa mkataba ili mradi aweze kusalia. Tetesi zinasema kwamba milioni 900 mezani ndio inayohitajika ili mradi Dube aweze kusalia kwenye klabu ya Yanga. Lakini pia mwingine ni Miquissone ambaye tumeweza kuona naye pia tetesi zikiwa ni kubwa, lakini wakala wake anahitaji kiasi cha bilioni 1.2 mradi aweze kubaki katika klabu ya Yanga, yani aendelee kucheza kwenye klabu ya Yanga sababu tayari alikwisha kumaliza mkataba wake na Simba na Simba wamempa mkono wa kwaheri. Kwa hivyo Miquissone ni mchezaji huru, lakini anahusishwa hivi sasa na klabu ya Yanga kwa kuweza kusajiliwa. Klabu ya Yanga tayari na kikosi imara, kwa hiyo tarajia makubwa kwenye msimu wa 24 25 kuanzia ligi kuu, lakini pia na makombe yote ambayo watakuwa nominated kuweza kushiriki klabu ya Yanga ikiwemo klabu bingwa, ndio kiu zaidi wanahitaji kuweza kufika mbali, lakini pia kuhitaji kurudi na kombe hapa nyumbani. Hiyo ndio tetesi ya usajili Chama kuhusishwa na Yanga. Tayari dili liko mezani, unaambiwa kiasi cha kama bilioni 1 inahitajika mradi Chama aweze kusaini mkataba na klabu ya Yanga. Baki hapa, ni Big Story, subscribe kwa kila story na update kali.